Kwanza kiujumla tupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Sisi kama wachezaji tumemaliza maandalizi yetu kwa asilimia kubwa. Tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwa mchezo wa kesho tutaweza kufanya vizuri. Tunajua tunaenda kukutana na wapinzani ambao wazuri, tunawaheshimu wapinzani kwa ni timu nzuri, lakini mwisho wa siku tunaamini kupitia uwezo wetu sisi kama timu kuwa tuna timu nzuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu kesho waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kuisupport Simba yao, waweze kuja kusupport wachezaji wao. Tunaamini kesho tutawawakilisha vizuri ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu ushindi wa kesho utakuwa ni moja wa mwanga ya msimu jinsi tunavyoanza, kwa sababu tunajua tuna mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho kuna umuhimu mkubwa sana wa kushinda ili kutupa wenyewe confidence sisi kama wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri katika msimu huu unaokuja kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania wote kwa ujumla, wapenda mpira kuja kuona burudani. Tutaonyesha mchezo wa kizalendo kwa wapinzani wetu. Kikubwa tutamwomba Mungu kwa upande wetu ili tuweze kufanya vizuri. Asanteni.
Asante Captain, na nitakaribisha maswali matano kwake, yawe ni maswali yanayohusu wachezaji. Karibu.
Naitwa Daniel Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Swali moja, kwenye kikosi chenu kumekuwa na ongezeko la wachezaji wa kigeni. Nyinyi kama wachezaji ambao mmecheza sana hii dabi, na kitu gani ambacho mmekuwa mkiwaambia mara kwa mara umuhimu wa mechi ya kesho?
Kwanza kabisa ni maandalizi. Kuwa tunaamini maandalizi tuliyopata kupitia walimu wetu ni maandalizi sahihi kwa mchezo ambao tunaenda kucheza. Uzuri kwa wachezaji wengi waliokuja kwa msimu huu, wengi ukiwaangalia ni wamecheza vilabu tofauti na vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunaamini ni wachezaji ambao wamepevuka, na wachezaji wanaojielewa. Kikubwa sisi kama wachezaji tunapeana morali tu ya kawaida kwa kuonyeshana huu mchezo, umuhimu wa mchezo kushinda, ili tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu na tuweze kuanza msimu huu vizuri.
Swali la pili kwa nahodha John Boko. Swali la pili. Yes, karibu.
Nahodha John Boko, mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii mlipoteza dhidi ya hawa wapinzani wenu. Wewe kama kapteni unazungumza nini na wachezaji wenzio kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza hatufikiri sana kwa mchezo uliopita kwa sababu kilichopita kimepita, lakini naamini ni moja ya funzo kwetu. Tulipoteza, hatutegemei kupoteza na hatuna nia ya kupoteza. Kikubwa tunaenda kupambana. Kama nilivyosema, tunahamasishana sisi wachezaji tuweze kufanya vizuri. Ni mchezo muhimu kwetu sisi wachezaji kutupa confidence. Ni mchezo muhimu sana kwa kuweza kuwapa confidence mashabiki wetu pia, na mchezo muhimu sana kwetu kuweza kufungua msimu wetu tukiwa tumeanza vizuri.
Bila shaka umejibiwa vyema swali la pili, eh? Sawa, karibu sasa kwa swali la tatu. Swali la tatu kutoka kwenu wanahabari. Sawa, karibu.
Ya Boko, mara nyingi tumezoea inapofikia dabi mnaondoka Dar es Salaam mnakwenda kujificha sehemu nyingine kwa ajili ya mechi hiyo. Safari hii inaonekana nyinyi mmekaa tu Dar es Salaam, hamjatoka kwenda sehemu yoyote. Kisaikolojia hii haiwezi kuwabadilisha kuona kwamba ule umuhimu wa hii mechi ikaonekana kama ni uko chini.
Kwa kumbukumbu zangu kwa michezo miwili mitatu iliyopita kwa tuliocheza hapa Dar es Salaam, kwa timu yetu sisi tulikaa hapa Dar es Salaam, lakini naamini hata kama tungetoka au tungebaki, ni mpira ni ule ule, mechi ni ile ile, ukubwa wa hizi timu ni ukubwa ule ule. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, tunaamini kupitia maandalizi yetu tunajiweka tayari na tupo tayari kuweza kupambana ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo.
Sawa, tunaendelea kupokea maswali kutoka kwenu wanahabari. Swali la nne sasa. Swali la nne. Yes, karibu, paza sauti usikike vyema.
Asante. Naitwa Karuja Sina Bora, natokea Global TV. Swali langu kwa Captain Boko, msimu uliopita wewe ukiwa kama unaongoza idara ya ushambuliaji, Simba ulionekana kuwa na ukame katika eneo la ufungaji. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho? Msimu wengi wanaamini kwamba wanatarajia magoli na mechi ya kesho ushindi pekee ndio utakao tangaza ubingwa.
Kikubwa kama pia narudia tena kuwa ya msimu uliopita amepita, kuwa tunaamini tuna timu nzuri kwa msimu huu.
Tumepata ongezeko la wachezaji wengine wapya ambao wamekuja kuongeza nguvu, ukichanganya na sisi tunaamini tuna kikosi kizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaamini kupitia maandalizi kuwa tumefanya mazoezi vizuri kwa ajili ya hii mechi na tunaamini kwa maandalizi tuliyokuwa nayo tutaenda kwenda kufanya vizuri katika huo mchezo.
Asante John Boko, swali la mwisho.